Watu ya Ngobo muko sawa? Mimi nimeshukuru sana. Wacha nimwambie kitu. Nimwambie huyu Kasongo, si mimi nilikuwa naibu wake? Mimi nilikosana na yeye kwa sababu ya kufinya Wameru na Waembu na Wakikuyu. Yeye alichaguliwa na watu ya mlima 47%. Mimi nikimuuliza haki ya Wameru anasema mimi ni mkabila. Tukimchagua, yeye alikuwa Mmeru tukimchagua? Alikuwa Mwembu? Alikuwa Mkikuyu? Mimi nikamuuliza, wewe Kasongo, watu wa Meru walikuchagua, mbona umevuta Japhet Koome kazi? Mbona unapanga jama ya kumvuta Martha Koome? Kwa nini umekataza kijana ya Muthaura amekuwa number 1 kwa KRA, umekataa? Kwa nini Nithi Bridge ulituambia ukiweka Biblia chini mwezi 6 utakuwa umemaliza, umekataa? Sasa mimi nikimwambia mambo ya Meru akasema mimi ni mkabi, akaita hii wabunge wenu wa Meru akawadanganya. Oh, mimi nashindwa kufanya kazi Meru kwa sababu ya Riggy G. Nisaidieni kumfukuza ndio kazi ifanyike. Tangu nitoke kuna kazi imefanywa hapa? Ni wajinga si wajinga? Sasa shitaka moja nilipigiwa pale Senate. Ati ile makosa nilifanya pale Senate na wabunge wenu wameunga mkono. Senator Kathuri amesema ndio. Ati makosa ya Rigathi Gachagua ni kununua shamba Meru. Si mimi ni mtoto ya mama? Sasa mimi nikinunua shamba Meru nirudi nyumbani nikuwe karibu na watu wetu, iko makosa? Sasa huyu senator wenu, hawa wabunge wenu wanaweza enda aje kufukuza Rigathi Gachagua ati amenunua shamba Meru? Ni ujinga si ujinga? Sasa mimi kama ningekuwa na shamba Meru na nimejenga na niko naibu wa rais, si ningekuwa karibu na nyinyi? Mbona hawa wanasikia vibaya nikiwa nyumbani? Sasa mimi niseme hiyo shamba yangu ninunua, nitajenga, mtakuwa mkija kuniona hapo. Neguo. Si ndio? Kasongo na watu yake wameze wembe. Mimi niulize, huyu Ruto alituahidi mambo mingi. Hakuna barabara hata moja amejenga hapa Meru. Hakuna stima ameunganisha. Hakuna project yoyote inaendelea. Sasa kesho anakuja ati mkutano ya maziwa kudanganya wakulima. Mtasikiza uongo? Mtasikiza uongo? Mimi nataka watu wa Meru wakuwe kama watu wa Embu. Yeye alikuja pale Embu, kanisa ya Catholic, akaanza kuongea uongo. Waembu wakamwambia hatutaki huo. Akija hapa Meru kesho akianza kudanganya wakulima, mmwambie hamtaki nini? Ni muongo si muongo? Sasa watu wangu wa Meru, mimi ni mtoto wenu. Mimi nataka tuungane na tusikubali Kasongo atugawanye. Kura ya watu ya Meru ikiwa peke yake haina maana. Ya Waembu ikiwa peke yake haina maana. Ya Wakikuyu ikiwa peke yake haina maana. Ile kura itatusaidia ni sisi Wakikuyu na Wameru na Waembu kushikana kama simiti. Tumekubaliana? Na huyu Kasongo njama yake ni kutugawanya kama vile Moi alifanya. Alikuwa anataka ati Wameru wakae kando, Waembu wakae kando, Wakikuyu wakae kando, ndio atukalie, atunyanyase vile Moi alitunyanyasa miaka 24. Mtakubali kugawanywa? Mtakubali? Nguvu yetu kama watu ya mlima ni umoja wetu. Lazima sisi watu ya mlima tukae tukiwa kitu kimoja, chini ya chama moja, chini ya kiongozi mmoja, ndio tuweze kutetea mambo yetu kwa serikali ambaye tunaunda. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na ninataka nitoe hakikisho nikiwa Meru. Mimi niko pale kama Rigathi Gachagua. Napigania kiti cha urais. Iko makosa? Kalonzo ako pale anapigania. Iko makosa? Matiang'i yako pale anapigania. Martha Karua ako pale na Eugene Wamalwa. Lakini nataka nitoe hakikisho. Pale mwisho tutaketi tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo. Neguo andũ aitũ.
Nĩguo andũ aitũ, nĩguo vile mimi nitamwambia Wameru mtanifuata, mnaniamini? Na mimi wacha niseme, unajua huyu Kasongo nilikosana na yeye kwa sababu ya kuua Gen Z. Mimi nikamwambia Kasongo, mimi ni Mkristo, mimi ni bwana ya pasta, mimi siwezi kubaliana na wewe uue watoto. Akasema mimi ni kichwa ngumu. Mimi ni kichwa ngumu Kasongo, nitaongoza wa Kenya kupeleka wewe nyumbani. Nisukume Kasongo? Nimsukume? Nisukume? Nisukume Kasongo? Nisukume Kasongo? Wacha nikuambie Kasongo. Wacha Kasongo unisikiza leo. Mimi naongea hapa nikiwa mlimani. Wewe Kasongo, hii watu ya mlima ndio walifanya wewe ukakuwa rais wa Kenya. Umetuonesha madharau, umetuaibisha, umetuhangaisha kama watu ya mlima. Sisi watu ya mlima ndio tutaongoza wa Kenya kupeleka wewe nyumbani. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Ya mwisho, wewe Kasongo umetumia watoto wetu vibaya. Kwenu huko Rift Valley unapeleka barabara, kwa Raila unapeleka stima, kuko kwa watu yako unapeleka maendeleo. Hapa kwetu uko unachukua wajumbe wetu unawapatia maharagwe ya hivi watuletee, ndio tumbo zetu zigurume. Unatoa pesa unapatia Shadrack Mwiti apatie vijana watupe mawe. Mimi nikwambie wewe Kasongo, umetudharau ya kutosha kama watu ya Mlima Kenya. Umetuaibisha ya kutosha. Ati wewe kuliko utujengee barabara, kuliko utuletee maji, kuliko usaidia kina mama, ati unapatia watoto wetu pesa watupige alafu wakakunywe pombe. Huyu mtu ni wa madharau, si wa madharau? Mimi nauliza watu ya Ngobo, watu wangu wa Meru, munisaidie, tusaidiane, tufundishe huyu Kasongo adabu. Tutamfundisha adabu. Na tukifukuza Kasongo, wale vibaraka yake, wale wasaliti ya jamii yetu ya Meru, yule senator, wale wabunge, Kasongo akienda nyumbani watangulie. Wasaliti waende wasiende? Wasaliti wasiende, waende wasiende? Huyu senator wa Meru aende asiende? Huyu mbunge hapa aende asiende? Huyu Kasongo aende asiende? Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ. Mimi nitaaibika sana nikiwa kiongozi wenu, nikiona Mumeru yeyote ameenda kwa karatasi siku ya kura, amepigia kura mtu ameua watoto, kwa sababu hiyo ni laana kwa jamii yetu, si ndio? No mũikĩrie kura mũndũ mũragani? Eh? No mũikĩrie mũndũ mũragani? Na mimi niambie nyinyi wajumbe, mnasema ati nyinyi natukana nyinyi, lakini nyinyi kufuata mtu ameua watoto ni ujinga, si ujinga? Nyinyi wabunge kufuata mtu amenyanyasa Wameru ambaye walichagua nyinyi ni ujinga, si ujinga? Watu ya Imenti South, mtatutafutia mjumbe yako na akili? Mtatufuatia mjumbe yako na akili? Watu ya Gobo, mtatafuta mjumbe iko na akili? Mtatafuta senator iko na akili? Nitwarekanĩra ũguo? Niĩ nĩndakena mũno. Sisi tuko hapa Meru siku tatu, na mimi nimefurahi watu ya Gobo, nimeona nyinyi hamtaki ujinga, si ndio? Nimeona ujinga hamta, na hao watoto wetu mmetumwa, tumesamehea nyinyi. Tunajua hamuna kazi, tunajua mnahangaika, lakini naomba nyinyi vijana, mkipewa hiyo pesa na hiyo watu, mchukue msime simu. Pesa ya siasa haina receipt na haina deni. Neguo, neguo, neguo. Mimi naomba vijana msikatae pesa. Pesa chukueni. Ukishachukua usime si hii pesa ya siasa haina receipt, haina deni, hakuna mtu anaweza dai wewe. Lakini itakuwa ni makosa upewe 500 uchukue mawe upige mama yako, si ndio? Hiyo ujinga tumewachia wabunge, ndio wanapiga ndugu yao, si ndio? Lakini nyinyi vijana, usipige ndugu yako, usipige dada yako, chukua pesa weka kwa mfuko na usime nini Nĩtwaiguithania? Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Niĩ nĩndakena mũno.